Okay, good morning. My name is Omar Said, the current CEC of Environment and Water nominee. I'm not yet vetted. So I'm very happy to be here with you today for this exercise of beach cleanup at Ocean Beach, Malindi. So I'm so happy and impressed with whatever my team here and the groups in Malindi, especially the PWAM and the other stakeholders, including the KWS, they are doing a very commendable job. So as a county, we are impressed and we assure you of our support. Our main aim is to ensure there is clean and healthy environment for all people in the entire county, as well as the whole world. As you know, the ocean here is connected across the whole world. So our main aim is to ensure there is clean and healthy environment for our people, as well as to the marine ecosystem that is across here. So actually as well, I'm impressed. I've seen some students from school, especially the young lads. So that's quite impressive that even the young people and the young generation have embraced this idea and they're doing a great job. Okay. I've talked about it of coming up with the young man, Mr. Ayman, as an environmental youth ambassador for the Kilifi County. We shall help him nurture the spirit that he's having and as well nurture the other youths that we're having in the county at large to ensure that the future generation is embracing the idea of ensuring there is clean and healthy environment. You know, the young lads here, or the young generation, are the future for this county. So if they're starting to do this great and noble idea as early as now, I believe we'll be having a great... Oh, okay. Once I assume office, actually, we have started engaging before. As a nominee, I've started engaging the department and see the plans that they are currently having for the county at large. My main objective is to ensure there is clean and healthy environment. First, to ensure that in our all towns, there are no dumping site in the town. Our towns should be totally clean. So we'll come up with a program and a clear plan and a roadmap to ensure that we don't have any dump site across the town centers that we're having, and the dumping site that are situated along or near our hotels, we remove those dumping sites. We want to ensure there is clean environment for the tourists that we are having here. They are coming here to enjoy, not to enjoy the dirt that you're having, but enjoying the good environment that you're having. So you must provide that as a county. So, and we are moving towards that, and we have no reverse gear. Our governor is Mung'aro, Ng'arisha Kilifi. That's the operation that we are heading to. So as a county, so it's Operation Ng'arisha Kilifi. Yeah. Another plan that we're having to ensure that there is a proper recycling plan and waste management plan. And we want to initiate a plant. I've heard about that there was some funding that was meant for the establishing of a recycling plant in the county. So I don't want to comment much about it because I've not come, I don't have full information about it. So once I assume office, I will inquire more about it. Then I'll see where you can go about it and what you can do about it. The plan is to ensure that there is waste reduction, there is proper recycling of the main one is the reduction of waste. How we can reduce waste. If you can't reduce, then we recycle. If you can't, before we recycle, we reuse. First we reduce the waste. If you can't reduce, we reuse. If you can't reuse, we recycle the waste. That's the path that we are heading to as a county, so that we can manage the waste that is just.
Kwa majina mimi ni Daniel Oseo Otieno, branch manager Britam Malindi. Hii wiki ya customer service tumeamua kufanya usafi katika mji wetu kwa sababu tunapenda usafi kama Britam, because Britam is a super brand. So tunapofanya usafi pia tungependa kushukuru kaunti yetu ya Kilifi kwa sababu ni mojawapo wateja wetu upande wa medical corporate. So tunamshukuru Mungu sana ambaye ametujalia kufanya na hii kampuni ambaye sifa zake zimetamba sana. Mwito wangu kwa stakeholders, tunaelewa vizuri sana kwamba mji wa Malindi ni mji wa utalii, na tunapozingatia usafi, usafi si tu pengine ya watu wa Kanjo vile inajulikana, bali usafi inafaa iwe majukumu ya kila mmoja, kila Mkenya. Na tunaposisitiza juu ya usafi, huu mji kivyovyote itasababisha hata watalii Watakuja kwa sababu tuko katika mji safi. Ili zoezi huwa inaendelea kila mwaka, huwa tuna wiki ambayo tunatambua kama Customer Service Week, na leo ndio tunaifanya kwa sababu ni Customer Service Week, lakini zoezi ambayo tutakuwa tunapanga mara kwa mara ili tuzingatie kwamba usafi imetambaa katika nchi yetu ya Kenya na katika Malindi. Nimeongea hata na msimamizi wa usafi ambaye anaitwa Bwana Mwangolo, na nitaungana naye nao stakeholders ambao wanafanya usafi kila mwezi ili pia tuendelee kuhakikisha kwamba hii mambo ya usafi imezingatiwa. Kwa hakika kura zimeisha na tunashukuru Mungu kwamba kura zilipita vizuri kwa amani, na nataka kuhimiza watu warudi kazi na wajue kwamba kuna kazi. Hii lugha ya kwamba kuna kazi ni lugha ya watu ambao ni wazembe, watu ambao hawapendi kufanya kazi, lakini kuna kazi, kazi nyingi. Mimi mwenyewe nimetangaza nafasi ya kazi kwa wingi hapa hapa Malindi branch na Kenya mzima tuna recruit.
Yeah.
Ama tusonge hapa.
Hapo huko uko sawa.
Ah, uko sawa, unaonekana wewe uko sawa.
Ah, sawa. Okay.
Wewe usimame pale.
Mkiwa tayari mseme hao kwa excited.
Ah, hiyo yenye wanaongea ndio mzuri, tunarekodi.
Yes.
Usianze kurekodi kwanza. Tukiweke vizuri.
Hapa hatutoki bure.
Ile tu baba kuonyesha kwamba lazima tuishie.
Kolabo iko. Wangesponsor tu hata watoto wa shule. Acha hata hiyo.
Eh,
Ongea kama mtu wa nyumbani kabisa.
ile accent kabisa. Eh, wacha lakini.
Mbegu. Kuna mbegu?
Kwa majina naitwa Senior Sergeant Abu Bocha kutoka Kenya Wildlife Service Malindi. Ni kitu ya muhimu sana kwa leo. Kwanza tuko na furaha sana kupata minister wa environment ambaye ilikuwa ni muhimu sana akuwe hapa ajue ni nini tunafanya, rather than akuwe kwa ofisi peke yake, hajui tunafanya nini, tunampelekea kama ripoti tu, lakini hawajui physically ni kitu gani. Kwa hivyo imekuwa ni furaha kubwa kwetu kwa yeye kutu join kwa hii activity ya leo, na kulikuwa na umuhimu sana kwa shirikiana na stakeholders tofauti tofauti, mashule, wana vijiji, mahotelians and all other communities around Malindi or Kilifi County in general, kuhakikisha mazingira yetu ni mazuri na ni masafi kwa kuvutia sisi wenyewe na watalii kutoka area yoyote katika ulimwengu huu. Cause usafi ni uzima. Bila usafi hakuna uzima. Kwa mahali ni pachafu, ugonjwa ni mingi na tuandama, matatizo ya kila aina. Hata pia economy pia inaenda chini cause hakuna income itaingia, cause kila mgeni akikuja anaona mahali ni chafu. So mara nyingi ni lazima mgeni atakimbia. So kwa partnership na all those stakeholders kuna umuhimu wake, na kila tukishirikiana ndio tutafanya usafi wa mazingira kuwa mzuri zaidi, na kila tukifanya mazingira masafi, basi tumehakikisha pia protected areas ama marine life inakuwa mzuri, kwa sababu tuko na viumbe tofauti tofauti, wote wanategemea usafi wa mazingira. Let's say kama tuko na corals, corals needs a lot of cleanness. Kama let's say plastics zikienda kwa corals zinaua corals. Corals ndio nyumba ya samaki, ndio mahali samaki anakula, ndio mahali samaki anazaa, ndio mahali samaki analala. So ile coral ikikufa, samaki hawezi ishi tena hapo, anajua hapa kuna hatari, so anakimbia. So kuna umuhimu wa kila wakati tufanye mazingira yetu masafi, cause kile uchafu utakuwa huko kama town, ndio uchafu unakuja mwisho wake unakuja baharini, na ukikuja kwa bahari, lastly vile viumbe tuko nazo zinakufa, kama kasa ambao ndio endangered species ambao tuna umuhimu kuwachunga sana, ambao ni species ambayo inaenda kupotea katika ulimwengu. So kuna umuhimu wa kuwahifadhi na kuhakikisha wale wanyama wanakuwa wazuri, wanaishi vizuri. Pia generation ile inakuja pia ione, rather than hivyo viumbe vipotee. Lastly, mtoto anaona kwa TV tu kulikuwa na mnyama huu, ni history tu, kama kina dinosaurs, viumbe kama hizi zilipotea. So kuna umuhimu wa sisi kila wakati kuhakikisha mazingira yetu ni masafi, na nafikiri.
Ni action moja ya climate change, a very powerful action ya climate change, because hiyo action pia ndio imefanya tujue agenda moja ya Deputy First Lady Rachel's agenda ya action kwa wanawake wawe kwa mstari wa mwanzo mambo ya climate action. Na nataka kusema tayari tushaanza Malindi na women groups tayari wanatengeneza bidhaa, wanaokota taka, wakirecycle, upcycling. So we already have a foundation. Second Lady Pastor Dorcas, niliona Neema pia mlienda huko kumtembelea sababu ana adapt Nairobi River. Hapa Malindi ndio tunapata tabu nyingi na zile actions, negative actions za watu kutoka upstream. So tunawakaribisha wakuje pia tuonyeshe what we are doing here and how the youth and the women wamechukua mstari wa kwanza na tuko already na foundation. So we are happy to partner with you, First Lady and Second Lady, kuja kufanya tuendelee na hii kazi tunafanya. Ya tatu, partner wengine very very powerful ni European Business University. We've been able to actually exploit it very successfully sababu wameleta courses za business sustainability.
Now with courses of business, tuseme business sustainability or women in leadership, and that is why I'm standing here, because that is the courses pia nimezisoma. I'm a recipient of that. The business and sustainability pia inawafunza jinsi ya kufanya biashara ukitengeneza pesa, lakini unahakikisha you are not negative impacts on the environment are minimal. So partnership kama hiyo inamaanisha kuanzisha hizo innovative hubs. We are ziko, lakini they are not formalized, lakini tayari ziko. So we welcome you, and I thank you, European Dr. Muli, European Business University, and I thank you, the media houses, and I thank you, Waziri. It's the first time tumekuwa na waziri wa county kufika kwa a cleanup. We thank you for that, and we'll continue collaborating on that aspect.
Okay, my name is Judith Mulei. I'm an Assistant County Commissioner in Malindi Sub-County. What I can say is that we are happy that we are making progress in these monthly cleanups. We have seen so many people coming aboard and participating in the activities of the mainly what we focus on is the marine ecosystem, which the blue economy majorly depends on. And our aim is to promote business in this town, cleanliness, and ensure that we have a safe environment to reside in.
Nyingi bana.
Nini iko?
Yeah, mimi niko tuko tu bado tunang'ang'ana.
Bado msalaba unaongea.
Ha?
Msalaba nini kwa?
Sijui ako wapi. Yeye venye tu alitoka hata hajaisema ako wapi na anafanya nini.
Mimi nimempigia akasema ameanza kutembea sasa.
Sasa ameanza lakini ako free. Eh, hapo bana.
Eh. Si ndio?
I need to be guided because we have a senior sergeant from the nini.
Sasa kwanza juu tushuka chini.
Ah, uanza chini ikienda juu.
Chini ikienda juu.
Okay, mimi nitaanza chini. Okay, no, I was joking.
Yeah, I think
Your briefing is very important.
Sure.
I think for then, yeah, then I can start and welcome.
Okay, SCC ni mwisho. SCC, you can start because of the briefing of the watoto.
Okay. I have to extend our environmental responsibility in cleaning our beach. I think this is an exercise that we have been doing every second Saturday of the month. So today we have all stakeholders that we've gathered here so that we can clean the beach. Our constitution provides the right for a clean environment, at the same time, the responsibility to clean our environment. So
Okay.
Are you here?
Good morning. I'm Serena Katana, Administrator, Department of Water and Environment. I'm glad today to be a participant in this activity. It's really good to maintain the cleanness of our environment. So without taking much time, I would like to
Good morning once again. Habari zenu? Muko salama? Furahi sana kwa pamoja na nyinyi hapa leo and I'm so impressed with whatever you are doing, and as a county and as the manager and the steward of this department, I assure you of our total support, and as well, I'm impressed.
Green economy and to tackle the blue economy.
Good.
So they have a committee, and I think their chair and their committee, they are here. So these are you will guide them. They will guide the rest of the schools that are here.
Sure.
Thank you, Waziri.
Okay, fine.